Katika ardhi. Huyu ndiyo yule aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ni mola wenu wa juu, ambaye hakuna Mungu anayefaa kuwa Mungu juu yangu, mimi ndio rabbukumul a'la. Firaun leo huyu hapa ni wa kupelekwa kurudishwa, amekuwa maonesho, amekuwa ni maonesho Firauni. Firauni leo alikuwepo kabla hilo, ndugu zangu Waislamu, mwanasayansi mmoja ambaye anaitwa Maurice Bucaille aliomba, huyu Mfaransa aliomba walete maiti ya Firaun kule Faransa ili aifanyie utafiti, aifanyie studies, aione namna gani huyu Firaun alikufa. Baada ya kufanya majaribio yake mengi sana muda, na kule Ufaransa walimpokea kimaajabu kabisa Firaun kama wafalme. Baada ya kufanya majaribio ya kila aina kwa mwili wa Firaun, akasema nimegundua. Anasema nini? Nimegundua ya kwamba hii maiti hii haikufa kama maiti zingine, na bila shaka baada ya majaribio yangu nimegundua kwamba maiti hii ilikufa kwa kuzamishwa. Qur'ani inasema Firaun alizamishwa au alikufa kifo cha kawaida? Alizamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu anasema baada ya miaka 1400 Qur'ani kushushwa, anasema nimegundua kwamba huyu maiti hii ilikufa kwa kuzamishwa. Sasa wakati yuko pale, ndugu zangu Waislamu, wakati yuko pale akaja mtu anamnongoneza, anamwambia bwana, hayo unayoyasema yalishatajwa katika Qur'ani ya Waislamu kabla ya miaka 1400. Akasema kweli? Sema yeye, usiseme nimegundua, yapo katika Qur'ani niliyoyagundua mimi. Akasema naam. Akaenda kusoma kuhusu kisa cha Firaun katika Taurati na Injili, Biblia, akasoma katika Qur'ani, akakuta hakuna tafsiri au kilivyotajwa kisa cha Firaun kwa tafsiri na kufafanuliwa vizuri zaidi kama Qur'ani tukufu. Leo huyu mwanasayansi ameingia katika Uislamu. Kwa hiyo Qur'ani wakiichokoza tu wakasema tutafute kosa au tutafute chochote kile, watakuja kusilimu, tuone kingine. Sallu ala Muhammad. Huyu ndio Firaun. Jambo la pili katika mada yetu leo, ndugu zangu Waislamu, ili tupate kuchukua nyingi kwa sababu ni mada ni refu kidogo. Akhfadhu muntaqatin fil alam, sehemu iliyokuwa ni bonde limeshuka kwa urefu chini sana kuliko popote pale duniani. Bonde yani kuna, tukisema kwamba ardhi iko sawa sawa, kuna sehemu moja imeshuka ni refu sana kwenda chini kuliko pahala popote pale duniani. Katika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo anasoma Qur'ani, geology, elimu hii ya tabaka za ardhi ilikuwepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vipimo mbalimbali vya kupima, hapa parefu kuliko pote, hapa pameshuka kuliko, hakuna yote alikuwa hana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alijuaje Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sehemu fulani katika ardhi hii kwa vipimo vya wanasayansi wa leo ni sehemu ambayo bonde limeshuka lilikuwa refu kwenda chini kuliko pahala popote duniani? Alishasema haya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surat Ar-Rum, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Warumi wameshindwa katika nchi iliyo karibu na hapa, kwa maana nyingine nchi iliyokuwa adna. Katika lugha ya Kiarabu adna ina maana pahala paliposhuka sana bonde lilokuwa refu sana kwenda chini. Nao baada ya kushindwa kwao watashinda. Baada ya kushindwa kwao watashinda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijuaje kama sehemu hiyo? Leo elimu ya sasa ya leo inakuja kugundua
kwamba Dead Sea, al-Bahr al-Mayyit
ni sehemu iliyoshuka kuliko pahala popote pale duniani.
Kwa mita 380. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua wapi yote haya? Kwamba sehemu hii ya
Dead Sea
ni sehemu bonde lililokuwa limeshuka kuliko pahala popote parefu parefu kuliko pahala popote pale duniani, isipokuwa kwamba maneno haya ameyatoa kwa nani? Kwa yule aliyeumba sehemu hii. Sallu ala Muhammad. Mafasiki, ndugu zangu Waislamu, katika picha hii tuelewe kitu kimoja kizuri sana katika Qur'ani. Mafasik au makafiri wanaomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, walipogundua ya kwamba sehemu ya hisia katika mwili wa binadamu ni ngozi, na baada ya ngozi kuungua basi mtu anakuwa hahisi. Na mfano mdogo kabisa, unapokwenda hospitali ukachoma sindano, unaendelea kuhisi maumivu au pale inapoingia tu sindano, ni pale inapoingia tu sindano, kisha baada ya hapo hauhisi chochote. Kweli sio kweli? Sasa vile vile wakasema makafiri, madhali markaz alhisiya, sehemu ya hisia ipo ngozini tu, ina maana hata watu wakishaingizwa motoni siku ya Kiyama, ngozi zao zikishaungua watakuwa hawahisi tena maumivu. Ina maana ngozi ikishaungua ikaunguzwa na moto wa Jahannam, itakuwa hakuna tena maumivu katika Jahannam. Allah wakajikuta wanagongwa na aya fi samim, aya ambayo inasema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Kwa nini ya Rabbi? Liyadhuqu al'adhab. Surat An-Nisa aya 56. Semeni subhanallah. Anasema jalla jalalu, angalia, wanasema kwamba ngozi zikishaungua basi khalas, tumemaliza, tumefunga kazi, hamna hisia tena motoni, shwari mambo. Wakakuta kama walivyogundua wao, tuseme kwamba wamegundua tu kwamba ngozi ndiyo sehemu ya hisia yenyewe tu. Sasa wamegundua hili na Qur'an ndio inasema katika Surat An-Nisa aya 56, Allah anasema hakika wale waliozikataa ishara zetu, waliozikanusha, tutawaingiza wapi? Motoni. Kila zitapowiva ngozi zao, markaz alhisia, pahala pa hisia, kila zitapowiva ngozi zao tutawabadilishia ngozi nyingine. Kwa nini ya Rabbi? Ili waionje hiyo adhabu sawa sawa. Ndio maana wakasema watafsiri kwamba kafiri anageuziwa au anabadilishiwa ngozi kwa siku moja mara 40 ili apate. Kwa nini? Ili waonje adhabu sawa sawa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Hikma alijua kwamba kuna watu watakuja kusema hivi na hivi na hivi, kwa hiyo akawawahi na aya inayowagonga vizuri kabisa kabla hawajaropoka lolote. Sallu ala Muhammad. Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, ambayo tunaisoma kwa kuiimba leo Waislamu, haya ndiyo maajabu yake. Naendelea, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, hadi iwabainikie kwamba haya ni haki, ni kweli. Hii ni bahari ndugu zangu Waislamu, kutoka hapa kwenda chini ni bahari na haya ni mawingu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika Qur'ani ametoa mfano wa kafiri, ya kwamba kafiri anapozikanusha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama bahari ambayo ilikuwa na wimbi la chini na wimbi lingine na juu yake wingu leusi, giza juu ya giza, viza vitatu, alivyokuwa mpotofu au amepotea. Sasa angalia, wanasayansi wa leo wamegundua, wanasema kwamba wamegundua ya kwamba chini ya bahari, katika kina kirefu chini kabisa bahari, kuna aina mbili ya mawimbi ambayo haitakiwi yakaingiliana. Kuna mawimbi chini na mawimbi mengine na juu yake mawingu. Aya inasema hivi, ndugu zangu Waislamu, au kadhulumatin fi bahrin lujji yaghshahu mawjun min fawqihi mawj min fawqihi sahab dhulumatun ba'daha fawqa ba'din Idha akhraja yadahu lam yakad yaraha waman lam.